Wadau, wacha niwachanue. Kenya Power hulipia stima. Najua watu wengine watasema oh, aje, lakini inakuanga hivi. Unaona hapa Kenya kuna kampuni mbili za stima. Sasa hii kampuni mbili, moja ni Kenya Power, ingine inaitwa KenGen. Sasa kazi ya KenGen ni kutengeneza stima, wana generate stima. Alafu wakigenerate hiyo electricity wanaipatia Kenya Power, wanaiwauzia. Sasa hii Kenya Power nayo ina distribute ikidistribute sina distribute ikiuza, ndio maana hiyo pesa wanapatanga ukilipa token wanatumianga KenGen. Sasa unajua unajiuliza, kwani kama unalipia token inaendaje kwa KenGen? Hiyo token unaona, kwa hiyo token hiyo the word Ken inasimamia KenGen. Kwa hivyo ukinunua token, kama ni token moja umenunua, hiyo inafaa kuitwa ka KenGen kamoja. Kama umenunua tokens mingi, hiyo ni units mingi ya KenGen, ndio maana inaitwa token ama token. Hii si concept ngumu, ni kama kampuni kama Bidco Africa wako na sabuni inaitwa Bidco Cream, ama kampuni kama Menengai pale Nakuru wako na sabuni inaitwa Menengai Cream. Kwa hivyo ukiona hiyo product inawakilisha ile kampuni. Just the same way na KenGen, ukinunua hiyo token umenunua units za KenGen. Lakini saa ingine najua unashangaanga sasa hawa Kenya Power wasipolipia stima ni nini inafanyikanga? Pia nao wanakatiwangwa stima. Ndio maana saa ingine unaonanga stima inapotea nchi yote. Imagine stima imepotea nchi yote, alafu kuliko tu wakuja waseme enyewe hatukuwa na pesa ama token zetu zilisha, wanakuja wanasema oh, tumekuwa na technical breakdowns ama machine breakdown. Unajua hiyo ina sound serious, lakini juzi walikuja wakasema eti kuna nyani iliingia kwa generator yao ikakatiza stima nchi yote. Sasa nikashindwa wenyewe mnatubeba ufala juu sasa nyani iliingiaje kwa generator na nyani iko hapa Nairobi? As in, huyu Tumbili, si Tumbili yako hapa Nairobi, anafanya video na mambo yake comedy. Sasa Tumbili aliingiaje kwa generator? We, na mimi Tumbili sina ubaya, bora tu mtuambie ukweli. Kwa hivyo kitu inafaa ujue kuanzia leo ni kwamba Kenya Power hulipia stima.